Katika milki ya mfalme Ahasuero, wilaya 127 na kasoro, karamu kubwa ikafanyika, wote wakaalikwa bila kuchagua rika. Karamu ilikuwa maridadi tena iliyofana, wakaalikwa wote, India, Uajemi, Umedi na Koshona. Siku 7 zikatinga, kwani zile 180 zilisonga. Baada ya kuonyesha utajiri na utukufu wake, alimuita Vashti ua la moyo wake ajihudhurishe mbele ya wageni wake. Vashti alipinga na kuleta jeraha kwenye fuadi lake. Ghadhabu ikamshika Ahasuero mfalme, mfano wa Moria, Mmasai na Sime. Hasira ikachemka usipime, na jua likazama, Vashti akawa historia. Pande ikapigwa na vigoli wakaadia, weupe, wekundu, wa manjano na kahawia. Amri ya mfalme wakaitikia, kiti cha Vashti kukikalia. Palikuwa na binti kwa jina la Hadasa, mcha Mungu akupenda anasa, uzuri wake kifani hausimuliki, mnyenyekevu mpole alistahiki. Akiwa mjomba wake Mordekai alikuwa timamu si goigoi, kwenye kiza aliwaka kama koroboi, yaani ukimuona wewe utaenjoy. Ahasuero akamtoa malkia shujaa, nyumba ikajaa upendo, amani na furaha. Naye Amani akainuliwa juu akapaa, akajawa na kibri na mawaa. Amani alipewa madaraka, waziri mkuu aliushika, kiukweli alileta patashika, habari zake kote zilisikika. Alipopita walimsujudia, wakubwa kwa wadogo walimuinamia, lakini Mordekai hakumzingatia. Hamani mwana wa Hamedatha alichukia, akaweka njama Wayahudi kuwaua, akateta na mfalme maovu yapate kuruhusiwa. Hadasa akamlilia Bwana baada ya kusikia Mordekai akafunga ili apate kujibiwa. Siku 3 zikapita, muovu akaaibika, aliyeko juu mngojee chini, ipo siku atashuka. Hamani akashuka, Mordekai akaruka kutoka wizarani mpaka msalabani, na Bwana wa majeshi kuwatoa mashakani. Basi Hadasa akawa mwema na shujaa, na watu wote aliwafaa. Basi nifike tamati, utamu nikukatie, tutafute mwingine hadithi zake tumfuatilie. Mungu kwanza, kumbuka kumrudishia. Yeye ndiye Rabana, mzee wa siku, rafiki na mkombozi wetu pia.